Kumshukuru Mwenyezi Mungu, si ndio jamani eh? Sababu bila Mungu hatuwezi kufanya kitu chochote. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza wote ambao wamehusika kwenye haya mashindano, kuanzia kamati ambayo inaandaa mashindano, namaanisha Mohamed Mwenga na timu yake, lakini pia kwa upande wa serikali nichukue nafasi hii kupongeza chama cha mpira Mlefa, chama cha mpira cha mkoa wa Mbeya kwa kuweza kuongoza vizuri haya mashindano. Lakini pia niweze kuwapongeza waandishi wa habari kwa sababu nimekuwa nikionaona baadhi ya habari za Ndondo Cup kwenye mitandao pia naziona. Watu wote ambao wamesaidia kuhakikisha kwamba wanaipush Ndondo Cup, hongereni sana. Na mwisho nipende kuzipongeza timu ambazo zimeingia kwenye hatua ya robo finali kwa sababu kipute sio kidogo. Sijaona Airport hapo. Airport walikuwepo bwana Mwenga?
Airport wapo.
Wapo?
Airport wametinga wapo.
Ah, okay. Maana Airport shai kushuhudia mechi yao moja kidogo, yeah, lakini msijisahau wazee, hizi timu ziko nane, mnaweza mkatoka kwenye hii hatua. So makubwa ambayo na kwanza nianze kusema yaliyotokea. Kwa kabla sijasema kitu gani ambacho kitakuwa, nianze kwanza ku clear there kwa sababu hii ni jamii ya michezo. Kwa hiyo inabidi tuweze kuweka kitu gani kilichotokea kwenye udhamini uliopita. Na kitu kilichotokea ni kwamba baada ya kuona sisi mashindano hatuyaelewi, mimi nikastopisha, nikasema siwezi kutoa vifaa mpaka mashindano yafike mwisho. Na mtu mmoja hapo ambaye ni shahidi mkubwa leo hii tukisema Water Lead walikuwa hawana jezi, shahidi yangu mkubwa ni mwandishi. Mwandishi, sisi tulikuwa hatuna jezi,
Ziwepo zote nyingi sana za kutosha
pea 30 tulinunua pea 30 za jezi na socks full.
na socks full.
Kwa jezi ambazo zilikuwa zimetoka, zilitoka jezi kwa timu nne tu ambazo zilikuwa zimecheza robo finali, ndio tuliwapa jezi. Wengine hatukuwapa jezi kwa sababu mashindano tulikuwa hatuyaelewi. Zile jezi tukazirudisha store, tukasema inawezekana akatokea mtu ambaye yuko serious, tukaweza kumpa udhamini wa hivyo vifaa. Kwa hiyo sio kweli kwamba Water Lead tulikuwa hatuna zawadi. Shirika la HJFMRI ni shirika kubwa ambalo lina support michezo na tunaamini michezo ni afya. Kwa hiyo kusingekuwa kitu kizuri kama tungekuwa tumemwahidi mtu kitu afu hatujakikamilisha. Kwa hiyo jamii hii ya michezo, naomba tukiondoka hapa tujue kwamba sio kwamba tatizo lilikuwa kwa Water Lead ama HJFMRI, bali tatizo lilikuwa ni kwa mwandaaji. Hakuweza kutuonyesha matarajio yale ambayo tulikuwa tumekubaliana katika kipindi chake cha Ndondo Cup. Baada ya kusema hayo sasa niseme sasa kwa nini labda sisi HJFMRI ama Water Lead tumeamua kusaidiana ama kumsapoti mwandaaji wa mashindano ya Ndondo Cup ya Mo Quality. Kwanza kabisa HJFMRI inafanya kazi na kwa kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya. Kwa maana hiyo kwamba sisi tunafanya kazi kwenye vituo vya afya. Kwa pamoja tunafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali ya afya ikiwepo virusi vya ukimwi. Sasa ukiangalia zaidi sera ya wizara ya saizi, wanakuambia wanasisitiza zaidi kwenye masuala ya kinga. Hawaachi tiba, lakini wanasisitiza zaidi kwa sababu ukisisitiza kwenye kinga maanake watu wachache hawataweza kuingia kwenye tatizo, si ndio? Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo sasa kwa kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, wote hii tukaona ili tuweze kuendelea kuwasaidia ama kuwahudumia wananchi, basi tutumie majukwaa haya ambayo yanavuta watu wengi kwa ajili ya kutoa huduma ama kutangaza huduma zetu ambazo zinatolewa. Kwa hiyo sasa kwenye haya mashindano sisi tuliamua kuingia kwa sababu ya mtaji wa watu. Sisi kazi zetu zinafanyika ambapo kunakuwa kuna watu wengi. Kwa hiyo kipindi chote cha mashindano HJFMRI ikishirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa tutakuwa tunatoa huduma kubwa mbili. Zinaweza zikajitokeza zingine, lakini ambazo tumezilenga zaidi kuzitoa ni huduma kubwa mbili. Tutakuwa tunatoa huduma ya tohara kinga ya hiari ya kitabibu kwa wanaume kuanzia miaka 15 bure kabisa. Lakini pia tutakuwa tunatoa huduma ya upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi bure kabisa. Kwa hiyo sisi tuliamua kuwasupport ama kuwasaidia Mo Quality ili mradi na sisi tuweze kufikisha huduma kwa wananchi. Tunaamini panapokuwa pana watu wengi ndio rahisi zaidi kupeleka huduma na watu wakazipata hizo huduma. Kwa hiyo tu niwaombe watu ambao wameingia fainali.
Watu ambao wameingia kwenye robo nani hatua ya robo finali nafikiri nane bora na washiriki wengine, tusaidiane kutangaza hizi huduma kwa sababu tunataka tutengeneze kitu inaitwa win-win situation. Mohamed Mo Quality waweze kumaliza mashindano na sisi tuweze kuwasaidia wananchi, si ndio jamani? Kwa hiyo timu zetu sasa tunapokuwa tunafanya mazoezi, tunapokuwa tunafanya nini, tuwahamasishe vijana wa kiume kwa ajili ya kwenda kufanyiwa huduma ya tohara. Ni kuanzia miaka 15 na kuendelea. Kwa hiyo tukipata watu wengi zaidi, na niwahakikishie kwamba tukiwa tunapata watu wengi kwenye mashindano kama haya, inakuwa ni rahisi zaidi na sisi kuendelea kutoa support kwenye mashindano kama haya, kwa sababu ndio njia pekee ambayo tunaitumia kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo na sisi tukisaidiana kuhamasisha watu wakafika pale akapata hizo huduma, inakuwa tuna nafasi nzuri zaidi kwa mwakani pia kuona pia huduma zinaendelea, lakini pia kuona support kutoka kwenye shirika la HGFMRI. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tunavyoenda huko tunakokaa tuweze pia kuwahamasisha watu kutokana na hii huduma. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ambayo HGFMRI tuliamua kusupport ama kuwasaidia Ndondo Cup ya Mo Quality. Lakini pia kuna vitu ambavyo nimemsikia, kuna mwalimu pale. Mwalimu ni mwalimu wa sekondari ama ni mwalimu wa shule ya msingi?
Ni mwalimu pia wa shule ya msingi.
Mwalimu wa shule ya msingi. So tunataka pia tuendelee kufanya kazi na walimu kwa sababu tunaamini vijana wengi wanapatikana mashuleni, si ndio? Si ndio jamani? Vijana wengi kuanzia miaka 15 wanapatikana mashuleni. Kwa hiyo tunataka pia tuendelee kufanya kazi na idara ya elimu kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu juu ya huduma ya tohara. Tulifanya hivyo Chunya, tulipata watu wengi sana ambao hawajafanyiwa tohara, wako mashuleni. Inawezekana nyumbani watu wana imani bado, wana mila potofu, wanaamini kuhusiana na tohara, lakini kwa kupitia walimu wakiweza kuhamasisha ama wakiweza kuhakikisha kwamba wanaongea na wanafunzi, inakuwa ni rahisi zaidi wale watu kuja kufanyiwa huduma ya tohara. Kwa hiyo bwana mwalimu, naomba ni kuombe na pia katika kazi yako ya ualimu unayofanya, jaribu pia kuongelea swala zima la tohara kwa wanaume ili tuweze kupata watu wengi. Labda watu wanaweza kujiuliza kwa nini tunasisitiza tohara. Hatusisitizi tohara kama fashion tu kwamba watu watolewe ile sweta. Kuna clip nilikuwa naiona jamaa anasema umevaa sweta saa 6 mchana, si ndio? Umevaa masweta mawili saa 6 mchana, si ndio? Kwa hiyo sio kwamba tunataka tu tutoe lile sweta. Lakini tohara ina faida kubwa sana. Faida ya kwanza ya tohara, kwanza inakupa kinga juu ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa 60%. Na wote tunaamini kwamba saizi gonjwa ambalo kidogo linatusumbua sana ni virusi vya ukimwi, si ndio jamani? Ni gonjwa ambalo yani sio la kulificha tena. Hata kama ukiwa na kijana na miaka kuanzia 15 usipomwambia kuhusiana na njia sahihi za kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi muda sio mrefu anaweza kukuletea maambukizi nyumbani. Kwa hiyo tohara, mtu anayefanyiwa tohara ana kinga kwa 60% ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia mtu akifanyiwa tohara anakuwa anaepukana na ugonjwa unaitwa saratani ya uume. Mtu ambaye hajafanyiwa tohara yuko kwenye mazingira hatarishi ya kupata ugonjwa wa saratani ya uume. Lakini sasa tohara pia ina faida kwa wanawake. Inaaminika kwamba mtu ambaye hajafanyiwa tohara anao uwezo mkubwa kumwambukiza mke wake ugonjwa wa saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Na tunakubaliana wote, tukisikia saratani kidogo moyo unashtuka, si ndio? Saratani ni ugonjwa mkubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tukaamua sasa tuwe tunafanya ama tunatoa hizi huduma ambazo ni kama huduma kinga juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna kitu ambacho nilikuwa nimekisikia huko mtaani, labda kutokana na historia Bwana Mohamed Mwenga na kamati nzima, naomba yasije yakajitokeza kama yaliyojitokeza kwenye mashindano yaliyopita. Mashindano haya tukayatumie kwanza kuibua vipaji. Mimi nafikiri ni kitu kikubwa sana. Unajua hata sisi wenyewe tukienda labda huko Morogoro, tukienda Dar, tukisikia bwana kuna mchezaji wa kutoka Mbeya ametoka Mo Quality, anacheza Simba, anacheza Yanga, anacheza Azam, anacheza Mbeya City, anacheza Prison, yuko kwenye ligi kuu, ametokea kwenye Mo Quality, kidogo na sisi tunatamba, si ndio jamani? Sio kila siku. Sasa hizi naona wachezaji wengi, zamani wachezaji wengi walikuwa wanatokea Morogoro, sijui sasa hizi sijui inakuwa ni vipi. Kuna mikoa ambayo kidogo unakuta wachezaji wengi ndio wanatokea kwenye ile mikoa. Na sisi Mbeya tuamke, na kuamka kwetu ni kutokana na mashindano kama haya, kuyaendesha kwa kufuata taratibu, lakini pia kuhakikisha kwamba mashindano yanakuwa ni ya haki. Tunataka bingwa wa haya mashindano, na mimi kama nitapata nafasi Nitahakikisha nashuhudia ama nashiriki kwenye mashindano yote, kwa sababu of course timu za Mbeya ambazo nilikuwa nimeziona kipindi kile zilikuwa zinapiga mpira kweli, mpaka nikasema na mimi ningechaguaga kuwa mcheza mpira, lakini sasa maisha ndo yashanitupa mkono tena, tushaingia kwenye mambo mengine. Kwa hiyo jamani, tuwe tupate wivu ama tupate hamasa kutoka kwa mikoa mingine wanapotoa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hiyo hamasa iweze kutengenezwa na ushiriki mzuri, lakini pia usimamizi mzuri wa haya mashindano ambayo yatakuwa yanaendelea. Lakini pia ndugu zangu waandishi wa habari na vyombo vya habari, tunaomba pia tusaidiane kuhakikisha kwamba tunatangaza haya mashindano. Lakini pia sio tu kutangaza mashindano, tutangaze na hizo huduma. Nafahamu kuna redio zipo hapa. Ukiwa kwenye kipindi chako cha redio ukisema bwana Ndondo Mo Quality inaendelea pale, kutakuwa kuna huduma ya tohara kinga bure kwa vijana kuanzia miaka 15, kutakuwa na huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi. Yes. Tunakuwa tumewasaidia wananchi, si ndio? Tumeendesha michezo, tumetangaza michezo, lakini pia tumewasaidia wananchi kuendelea kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kupata huduma ya tohara kinga. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu waandishi wa habari, kupitia platform ama majukwaa yetu ama kazi zetu, na sisi tuhakikishe kwamba tunatangaza hizi huduma ambazo zitakuwa zinatolewa kipindi chote cha mashindano. Milango iko wazi jamani, kama mambo mazuri yani kama una idea yote nzuri, unakusanya watu wengi, tuwasiliane, tunaweza tukasapotiana kwa chochote kile. Sisi mtaji wetu bwana, tunataka watu bwana, tunataka tuwafikie watu wengi, watu waelewe kuhusiana na hicho kitu. Bwana Mohamed mimi nilikuwa hata simjui. Tumekutana, tumeongea kwa simu, tukakaa, tukadiscuss, tukaangalia sisi kama sponsor tutafaidika na nini. Tukagundua kwamba tutakutana na watu, basi tukasema hamna shida bwana, tutakupatia hizo jezi. Kwa hiyo hata nyinyi wengine kama mnaweza mkaa mna idea tofauti ambazo zinahusisha kukusanya watu, basi tuwasiliane tuone namna gani tunaweza tukatengeneza hiyo idea, lakini pia tukakusupport kwenye vitu mbalimbali. Baada ya kusema hayo, mimi nafikiri kwamba nimalizie tu na mambo mawili. Baada ya kwamba tumeibua hivi vipaji, lakini pia hii michezo jamani, tutumie kama ni sehemu ya kupata marafiki wapya. Yaani michezo tena ikiwa ni uadui. Kwa hiyo tutumie hii michezo. Mimi leo nashukuru nimemfahamu hapa retired Major. Najua nikikutana naye sehemu yote atanikumbuka tu, bwana huyu kijana wangu bwana nilikuwa naye sehemu fulani. Bwana Mwaipasi amekuja ameongea hapa. Jamaa wa airport, jamaa wa Zaragoza. Kwa tutumie michezo kama kujenga urafiki, kwa sababu katika maisha ya mafanikio hakunaga mtu ambaye anaweza kufanikiwa peke yake. Kuna connection, si ndio jamani? Hizi ndio connections zenyewe. Wanasema bwana, ukitaka ufanikiwe basi kuwa na mtaji wa watu. Kwa hiyo tutumie hii michezo sasa kutengeneza urafiki ambao baadaye unaweza kutufanya tuweze kufanya vizuri kwenye maisha yetu. Baada ya kusema hayo, naomba tena nirudie kusema nawapongeza sana timu ambazo zimeingia kwenye nane bora, nawapongeza sana chama cha kinachoendesha mpira mkoa wa Mbeya, lakini pia naipongeza kamati ya maandalizi ya mashindano haya pamoja na wadhamini wenzangu ambao wapo hapa. Asanteni sana.